Kuna watu wanajua kubembeleza kiasi hiki. Nilikuwa hata sijui. Kuna watu wamebarikiwa vipaji vya kubembeleza.
On my side, on my side, on my side, on my side.
Mdogo wangu Raji,
Naam.
leo nimekuja na habari njema. Hiki kitu kilikuwa kinaniumiza akili sana.
Ni habari gani tena hiyo kaka ulionayo?
Huwezi amini, nimebahatika kupata kazi tena.
Bro. Kwa kweli nashukuru sana bro. Sana. Sasa kwa hiyo unaanza lini? Kesho ama?
Yeah, ni kesho. Lakini kesho hiyo huanzi kazi. Unaenda kuregesha fomu na ufanyiwe training kidogo.
Okay. Basi nilikuwa naomba basi unipatie hiyo fomu niijaze kabla sijapoa.
Kwa hiyo Raji mimi nitakuwa namuona kwa masaa. Hapana. Ya haiwezekani. Akishapata kazi ataenda kupanga sehemu nyingine. Afu mimi sitomuona tena. Haiwezekani mwanaume ninayempenda aende akaishi mbali na mimi. Nitajua cha kufanya.
Hiyo fomu zimetoka 5 pale ofisini. Na kila fomu moja gharama yake ni shilingi 500,000. Naomba kuwa nazo makini sana zisije kapotea, maana kuzipata hizo ni nadra sana.
Mimi niseme tu asante sana bro. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hakika hapo umesimama kama kaka.
Kwani siku zote nasimama kama nani?
Wachao.
Kijana huyu ndio kijana tunatakiwa kumpima damu.
Ya ndio huyu dokta.
Matias, huyo ana shida gani?
Dokta, huyu ndio nataka nikampime group lake afu nimuongezee mgonjwa damu.
Na mbona anaonekana ana viashiria vya ulevi?
Ya. Hapa alipo kalewa. Lakini mimi nina shida na damu yake tu. Nikishamtolea tu hiyo damu sina shida naye.
Matias, unawezaje kumtoa damu mtu aliyeelewa kumuongezea mgonjwa? Na pia ni mara ngapi nimekuzuia kufanya vitu usivyovijua? Hapa kazini kwetu tunashikilia roho za watu.
Dokta, ngoja tufanye mpango wa mtu mwingine. Na imani bado hatujafeli.
Hapa mngefanya kitu kimoja. Tungemjaribu ile kijana ambaye alikuwa amekaa hapa. Huenda ukawa msaada kabla hajafika mbali.
Dokta, unataka kusema kwamba yule kijana aliyekuwa hapa damu yake inaweza kuwa safi kweli? Maana muda mwingi mwili wake umejaa kilevi.
Kijana, damu ya mtu na ulevi ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Cha msingi mfuateni tumpime, afu mambo mengine yataendelea. Samahani dokta, mimi nilijua kuwa damu haihusiani na pombe.
Wewe mpumbavu nini? Wewe si nilikuuliza wewe? Umeniambia vihusiani, si ndio?
Mama, punguza jazba. Hapa tuko hospitali.
Ah, mijitu mengine inakela bwana.
Ila mama, Haya mambo kuna uwezekano wa kuyamaliza tu yakaisha kistaarabu.
Kijana, naomba uende ukaje na mtu mwingine. Nitampima damu mwenyewe, na endapo grupu lake likibainika ni sambamba na grupu la mgonjwa, tutamtibia.
Sawa dokta, tunashukuru kwa msaada wako mkubwa. Yaani sijui kama isingekuwa wewe hapa kingetokea kitu gani.
Usijali, yote ni mipango ya Mungu. Pia naomba radhi kwa kilichojitokeza, nitalifanyia kazi, hakitojirudia tena hicho kitu.
Oya wanetu, unajua nimewavumilia muda mrefu sana. Hiyo midamu mnanitoa au ndo basi tena mimi niendelee na mambo yangu?
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota.
Karibu binti. Unaitwa nani na una shida gani kusaidia?
Asante. Naitwa Rosie. Jana nilikuwa na mtu wangu, tulikuwa tukilewa sana. Na baada ya hapo kuna kitu ambacho alinifanyia ambacho sio cha kiungwana kabisa.
Ni kitu gani amekufanya?
Jana baada ya kulewa sana tulitoka na kwenda kupumzika Roji. Ila yeye akaita watu na wakaja kunibaka.
Do, pole sana.
Asante.
Walikuwa wangapi na umeweza kwenda polisi kushtaki?
Ndio. Ndo nimetoka huko sasa hivi. Na umenipatia barua ila nimeacha pale mapokezi. Kuhusiana na swala walikuwa wangapi siwezi nikakumbuka vizuri.
Yeah, siwezi nikakumbuka vizuri, maana jana nilikuwa nimelewa sana, ila nadhani walikuwa kwenye watano ama sita hivi.
Eh? Watano au sita? Hapo moja kwa moja utakuwa uko si ukimwi hapo dada yangu.
Matias,
Dokta.
naona matukio yako yanazidi sana hapa ofisini. Na kabla sijaondoka, nipate kikao na wewe. Kwanza umefuata nini?
Samahani dokta, nimekuja kuuliza kwamba yule mgonjwa ambaye jana tumemuongezea damu vipi anaruhusiwa kuondoka?
Ndiyo, mnaweza mkamruhusu kuondoka endapo umejiridhisha na afya yake.
Asante dokta. Pole sana dada yangu. Huo ndio ukubwa ambao waga unasikia.
Matias.
Samahani dokta. Samahani dokta, samahani.
Okay binti. Tangu hilo tukio limefanyika, yameshapita masaa 72.
Ila siku ile imefanyika jana. Kwa kuhusiana na masaa 72 sidhani kama atakuwa imefika.
Ah, okay. Kuna dawa tutakupatia. Utatumia ndani ya siku 28. Then utakaa miezi 3. Utarudi hapa na kupima afya yako tena. Sijui tunaelewana?
Samahani dokta, hizo dawa kutumia siku 28 unaweza ukaniambia labda zina kazi gani na zinatibu nini?
Hizo dawa tutakazokupatia ni antibiotic ya VVU. Na pia hiyo dawa inasaidia endapo kati ya wale watu waliokufanyia tukio kama mmoja wapo alikuwa na maambukizi ya VVU, inakuwa ni kinga kwako. Kwa hiyo ukitumia ndani ya hizo siku 28 inaweza kusaidia kutokupata maambukizi ya ukimwi.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie nisipate haya maumivu kama nayopitia sasa hivi.
Pole sana. Lakini pia usijali. Hatutaishia hapo. Pia tutakupima magonjwa mengine ya zinaa. Na ikibainika unayo, tutakutibia. Usiwe na hofu kabisa.
Asante.
On my side, on my side, on my side, on my side.
Hivi Flora, unajua mimi ni mzee wa familia na ndio kiongozi. Nataka kujua kitu kimoja. Ulikuwa wapi mpaka ikapelekea unarudi ukiwa katika hali kama ile mwanangu?
Kule hospitalini wameniandikia dawa na nimezikosa. Wameniambia niende nikanunue duka la madawa. Kwa hiyo naomba hela nimtume boda hapo akanunulie dawa afu nitakujibu maswali yako yote.
Okay. Kuhusu swala la kununua dawa, hilo mcheki mama yako. Alafu pia mbona unaonekana kama umeshapona mwanangu? Unaendelea kujipa madawa, huoni kama utajiongezea kemikali mwilini?
Basi kama huwezi kunisaidia, waache wanaoweza kunihudumia, nitawajibu.
Flora mwanangu, kwa hiyo umeamua kunitukana sasa, au sio? Umeamua kunivua nguo mbele za watu eh? Na kuuliza wewe,
Ulivyokuwa unasema ulikuwa nyuma za watu. Hebu niache bwana, mimi najisikia vibaya.
Kuna nini tena jamani? Eh? Hii nyumba haishiwi mizozo. Imekuwa kama nyumba ya Mama Katembo.
mwanao ananitukana. Sasa sijajua kama wewe ndo umemtuma anitukane ama la.
Matias. Vipi? Mbona sikuelewi? Yaani nakuona una kimuemue na ninavyokujua wewe ukiwa na jambo lako. Kukaa kimya ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi unajua epi kwenye hii dunia kuna watu wana dhambi sana mpaka shetani mwenyewe anaogopa.
Hem, nenda kwenye point. Unajua mimi sipendi. Haya, niambie kimetokea nini?
Yaani jana kuna mdada kaenda baa. Yaani in short yeye ndo kakipeleka baa. Kakutana na wauni wamempiga mzunguko. Yaani ile inaitwa over shoulder. Idadi ya watu wasiopungua 25.
Matias wewe unaniongopea. Umeongeza chumvi. Watu 25 na bado anaongea. Eh? Na kaja hospitali mwenyewe bila msaada wa ambulance. Hapo umenidanganya.
Dada, samahani, nilikuwa naulizia chumba cha maabara.
Nenda chumba namba 6. Pita hapa.
Ah, samahani, hivi umesema ni chumba namba 6 ama namba 9? Maana hizo namba huwa zinanichanganya.
Hebu naomba nikusaidie. Maana naona unazunguka zunguka sana. Kasema chumba namba 6 kama zile njemba ambazo zilisosomora jana kitumbua chako. Sasa uende sasa. Ndio huyo ambaye jana zilivalisosomora.
Hebu subiri kwanza. Hivi Flora, kwa nini kila siku unalumbana na babako?
Baba yangu? Baba? Hivi kweli mama, unachokiongea unakisikia kweli?
Flora mwanangu, kwa sasa huyu ndio babako. Kwa hiyo haina budi kukubali matokeo.
Ah. Kwa hiyo umenichoka kukaa hapa, sio?
Hapana mwanangu. Kwanza wewe unaumwa. Hupaswi kuwa unaongea sana. Pumzika kidogo mwanangu.
Sawa. Kabla hujaondoka, ni nani ananitolea damu kule hospitalini?
Kuna kijana hivi.
Group la damu yangu na la mtoto wako vipo sawa, vinashabiana. Kwa hiyo mimi nitamtolea damu yangu, lakini namsaidia kwa ajili yako.
Asante mwanangu. Mungu akupe kila hitaji la moyo wako.
Nashukuru. Namsaidia mwanao kwa sababu umri wako na umri wa mama yangu vipo sawa. Yaani wewe unalingana na mama yangu. Na kingine, mimi ni jirani yako.
Jirani yangu, mbona sijai kukuona?
Mimi nakaa pale kwa Mzee Vungi. Yaani ukifika pale nyumbani, nyumba ya kwanza pale getini ndo ninapokaa mimi.
Lakini yule daktari ni ana moyo mzuri. Mungu ambariki jamani.
Na ndio maana tunaambiwa tuishi na watu vizuri, kwa sababu unapoishi na mtu vizuri unakuwa unawekeza.
Ni kweli mama, maana huenda kesho akawa msaada mkubwa kwako.
On my side, on my side, on my side.
Hivi na siku yako imekuwa mbaya kama yangu? Maana siku ya leo kwangu imekuwa nzito sana.
Kwani na wewe umepatwa na nini mpaka unasema hivyo?
Sio kakaako ananichanganya yani bwana. Acha tu.
Kuna nini shemeji?
Acha niseme tu ukweli. Maana mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Ya, ni kweli. Wewe niambie tu, huenda kuna chochote naweza nikakusaidia.
Yaani kakaako kitandani yani hana shughuli. Yaani akipiga kimoja tu yani amechoka. Yaani sio kama unanisaidia yani hapa.
Sasa kama ni hivyo, si bora ungejaribu kumtafutia tu dawa za asili. Angeweza kutumia tu na huenda angekuwa sawa.
Yaani kila dawa nishatumia. Yaani mpaka nakwambia nimechoka.
Ila kumbuka viapo vyenu. Siku ya kufunga ndoa mliapa kuwa mtaishi katika shida na raha.
Ni kweli tulikubaliana, lakini sio kwenye hisia. Mfano leo asubuhi kanichafua tu, yaani hapa nilipo nasikia kufanywa fanywa.
Shemeji, hebu jaribu kupunguza ukali wa maneno.
Sawa, basi utachagua moja, ichapo humu ndani au ikachapwe nje.
Kwa nini kachapiwa nje? Ni bora tu kachapiwa humu humu ndani. Nje tena.
Vizuri, basi twende ukanipata dakika 20 tu ili niweze kufanya kazi za humu ndani.
Penzi lako linanitosha. Baby, stay on my side. Baby, stay on my side. Oh, baby, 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 stay on my side. Baby, stay on my side. On my side.